Hola.
Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya kupata stori mbalimbali za michezo, burudani, habari za uchumi, siasa na teknolojia. Lakini kubwa zaidi tunaangazia mchezo wa Biashara United ya kutoka mkoani Mara, ambao unaweza kaita wanajeshi wa mpakani, ambao wao wanacheza mechi na Tanzania Prisons majira ya saa 10. Na sasa mchezo huu dakika chache kadhaa basi utakuwa live moja kwa moja. Kwa hivyo tunakupa update za mchezo huu kwa namna ambavyo Biashara itacheza nao hawa Tanzania Prisons. Kwa mechi ambazo Biashara pia amekwisha cheza michezo miwili na sasa utakwenda mchezo wa tatu. Kwa hivyo katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Sasa mchezo huo utachezwa majira ya saa 10 kama nilivyoweza kukuambia. Lakini pia pamoja na hayo ni kwamba Biashara United katika kombe lile la CAF Confederation Cup, ambapo mchezo wao kati ya Al Hilal Tripoli ambao utakiwa uchezwe, ambapo TFF waliweza kuomba uwezekano wa mechi hiyo kuchezwa, lakini bado hakuna taarifa rasmi kuhusiana na hilo kwa sababu TFF bado hajatoa majibu kuhusiana na hicho. Lakini bado kuna tetesi kwamba huenda Biashara United wanajeshi wa mpakani hawa watacheza mchezo huo dhidi ya Al Hilal Tripoli. Mchezo huo ambapo kama watacheza, manake Biashara wana faida magoli mawili ambao waliweza kushinda mechi iliyopita, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hivyo Biashara United kama atashinda, basi atakutana na Stade Malien, atacheza na Stade Malien, kwa maana kwamba hiyo timu ndo atakayecheza nayo kama atapita, kwa sababu mshindi kati ya Biashara United na Al Hilal Tripoli ya nchini Libya kwamba tayari atacheza mchezo huo na Stade Malien, ambapo hiyo ni additional second preliminary round ya CAF Confederation Cup. Kwa hivyo ni kusubiria kuona kama kweli shirikisho la mpira Afrika CAF litaruhusu Biashara kucheza mchezo huo wa marudiano, kwa sababu mechi ya kwanza waliweza kucheza na Biashara kuibuka na ushindi wa mabao 2-0. Lakini mchezo huo ulitakiwa ucheze tena. Mwisho wa siku Biashara hajaweza kwenda kule kucheza mchezo huo kwa sababu kulikuwa na mambo ya ukata, mambo ya pesa na mambo mengine, lakini sababu kubwa zilikuwa wao walieleza kwamba sababu kubwa ilikuwa ni kukosekana, yani kutokupata ridhaa ya kuweza kuruka na ndege katika anga za nchini Sudani, Sudani Kusini na Libya kwenyewe. Kwa hiyo waliweza kuwa, kwa sababu wale anga zao hazifanyi kazi siku ya Ijumaa na Jumamosi hawafanyi kazi. Kwa hivyo Biashara wao walishindwa kwenda kwa sababu hakuna ndege ambayo ingeruhusiwa kuruka katika anga hizo pasipokuwa na kibali. Kwa hiyo sasa ndio vitu ambavyo vimesababisha Biashara United ya kutoka pale Mara kushindwa kuattend na kuweza kucheza mchezo wa pili. Lakini tumeona pia timu hiyo ya Al Hilal Tripoli waliweza kuingia uwanjani na benchi la ufundi wote wakahudhuria mechi kama kawaida, lakini mwisho wa siku mchezo huo hakuchezwa. Kwa hiyo mpaka sasa tunasubiria majibu kutoka kwa shirikisho la mpira barani Afrika CAF kutoa majibu yake sasa kuhusiana na mchezo huo, namna gani utachezwa, ama Al Hilal Tripoli ndo ameshapita tayari katika mchezo huo, kwa maana kwamba amepewa pointi 3 na magoli 3 kama alivyopewa Gor Mahia ya nchini Kenya, ambao wao waliweza kupewa magoli 3 na goli 3, japokuwa mchezo wa kwanza wao walikuwa wanaongoza goli 3-1, ambapo mchezo huo uliisha na waweza kushinda magoli 3-1, lakini mwisho wa siku timu kutoka Sudani pale haijaweza kuattend kucheza mchezo wa pili wa marudiano, kitu ambacho kimeifanya sasa shirikisho la mpira CAF kuweza kumpa Gor Mahia go ahead ya kuendelea kucheza mechi zinazofuata. Sasa pamoja na hayo, kutakuwa na michezo mingine ya CAF Confederation Cup ambazo timu pia zimeshapangwa, kwa hiyo namna kila mtu anajua mwenzake ambaye anaenda kucheza naye. Sasa hapa nakutajia tu baadhi ya mechi chache ambazo tayari zimekwisha pangwa. Kuna Zanaco ya nchini Zambia, wao watacheza na Bingaz FC, lakini pia kuna Simba kutoka Tanzania ambao pia Simba wao waliweza kushushwa katika kombe hili la CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho kutoka katika kombe la CAF Champions League, yani kombe la klabu bingwa Afrika, na timu ya Jwaneng Galaxy pale kutoka pale nchini Kutoka pale nchini Botswana, ambao kitu ambacho kimesababisha Simba sasa kuvunja benchi lake la ufundi, kuweza kumfukuza kocha viungo, kocha makipa na pia kocha mkuu Didier Gomes da Rosa ambaye ameweza kuachishwa kazi. Kwa hiyo Simba aweza kutolewa na sasa alivyotolewa ameshuka huko katika kombe la shirikisho, na sasa Simba atakutana na timu kama inaitwa Red Arrows FC ambayo atakutana nayo kwa mchezo huo utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Alafu baada ya hapo wataenda nje ya nchi na kucheza mchezo huo. Mechi zingine kuna TP Mazembe. TP Mazembe huyu naye aliweza kushushwa katika kombe la klabu bingwa Afrika na yeye atacheza mchezo na Marumo Gallants FC, lakini pia yuko ASEC Mimosas atacheza mchezo na GD Inter Club. Pia kuna mechi nyingine itakuwa kati ya FC na Udhabib na atacheza na Cotton Sports FC. Lakini kuna mechi nyingine kama vile USGN wao watacheza mpira pia watacheza mechi na DC Motema Pembe kutoka pale nchini Kongo. Pia kutakuwa na mchezo Al Hilal Oto na Gor Mahia kutoka pale nchini Kenya. Kuna APR ya Rwanda watacheza na RC Berkane nchini Morocco. Hii Berkane ndio timu ambayo anachezea Tuisila Kisinda, mchezaji wa zamani wa Yanga, lakini pia mchezaji wa zamani wa Simba anaitwa Clatous Chota Chama. Pia kuna timu kama Tusker kutoka pale nchini Kenya atacheza na AC Falcon. Pia kuna Hearts of Oak atacheza na JS Saoura. Pia kuna mchezo utakuja kati ya Rivers United ambao hawa waliweza kumtoa Yanga, watacheza mchezo na Al Masry Sport Club. Pia kuna Stade Malien wao watacheza mchezo Al Hilal stroke Biashara United. Kwa mchezo huu sasa inategemeana kama shirikisho la mpira CAF limeruhusu biashara mchezo huu urudiwe, basi atakayeshinda mchezo huo ndo atacheza mchezo na nani? Na huyu Stade Malien. Lakini kama shirikisho la mpira limekataa ombi la biashara, manake moja kwa moja Al Hilal Tripoli wao watakwenda kumenyana na Stade Malien. Pia kutakuwa na mchezo mwingine kati ya Etihad na Enyimba. Pia kutakuwa na mchezo AC Maniema watacheza mchezo na FC Pyramid, ambapo Pyramid hawa ndio walicheza na Azam FC, ambapo mchezo wa kwanza katika Chamanzi waliweza kutoka draw, kutoka kufungana, lakini baadaye wakaenda wakacheza mchezo mwingine marudiano ambapo waliweza kushinda bao 1-0. Kwa hiyo wameweza kumtoa Azam FC. Mchezo mwingine utakuwepo kati ya RPRC Oira watacheza mchezo na Orlando Pirates kutoka pale nchini South Africa, lakini mchezo mwingine utakuwepo kati ya Royal Leopards watacheza mchezo na JS Kabylie. Hiyo ndio kombe la CAF Confederation Cup, na mechi hizo zitachezwa kati ya tarehe 28 Novemba, na hiyo ndo raundi ya kwanza. Hiyo raundi ya pili watacheza Disemba 5. Kwa hiyo raundi ya kwanza tarehe 28 mwezi wa 11 na mwezi wa 12 tarehe 5 tutakuwa round off. Baada ya hapo wanaenda moja kwa moja kwenye makundi. Ya hiyo ni kuhusiana tu na kujaribu kutizama mambo ya michezo katika kombe la shirikisho barani Afrika, kombe la klabu bingwa pia, lakini kubwa zaidi tunaangazia mechi ya biashara na Tanzania Prisons ambao wanashuka dimbani saa 10, na sasa mchezo huo uko live, watacheza mchezo huo na Tanzania Prisons uko live. Ni kusubiria biashara inaweza kufanya nini baada ya mechi zake ya mwisho kucheza kombe la CAF Confederation Cup na Al Hilal Tripoli kuweza kushinda bao 2-0. Kwa sasa ni NBC Premier League. Tusubiri, tutakupa update zote zinazotokea na mchezo huo. Kwa sasa hatuna cha ziada. Endelea kutizama channel hii ya Reddie Media. Bye bye.